Bana, leo nakuletea listi ya mastaa wa kike ambao wanapendeza kinoma noma wakivaa fashion ya kitenge. Unafahamu kitenge unaweza ukakifanya vile ambavyo wewe unataka kiwe, unaweza ukakigeuza kikawa gauni, kikawa sketi, lakini pia kuna watu nimeona wanakifanya kitenge kiwe jumpsuit, yani wanashona huo mshono wa jumpsuit. So kuna watu pia ambao wanaidharau fashion ya kitenge, wanaichukulia poa, yani wanaichukulia kawaida kabisa, na wanaona kuvaa fashion ya kitenge ni kama ushamba fulani hivi, na kuna wengine pia wanaona fashion ya kitenge ni fashion ambayo imepitwa na wakati. So labda kama ulikuwa unafikiria hivyo, mimi nataka nikwambie tu ulikuwa unajidanganya, kwa sababu leo nitakupatia hii list ya mastaa wa kike ambao vitenge vinawatoa kinoma noma. Yani moja kati ya hao mastaa ni Wema Sepetu. And of course kwa upande wa Wema Sepetu, akiipigilia hii fashion ya kitenge, kuna namna anakuwa, yani kuna namna anaonekana. Unafahamu Wema ana urefu fulani hivi, so akishona gauni kama hapa alishona ni sketi pamoja na blouse, lakini kwa mbali unaweza kuona kama ni gauni ambayo imeungwa moja kwa moja, lakini ni sketi fulani hivi ambayo design fulani kama ina muundo wa jumpsuit ndani yake, lakini sio jumpsuit. Ilimtoa kinoma noma, na rangi ya kitenge ambacho amekichagua kilikuwa fresh kabisa. Yani nimependa ilo vazi la Wema Sepetu na namna ambavyo limemkaa, and of course nahisi limempendeza zaidi kutokana na urefu wake ambao anao. Unafahamu Wema Sepetu ni mrefu sana sana yani, so kwenye vazi kama hili hapa lazima atanoga na ataonekana vizuri. Wema Sepetu ukizungumzia warembo ambao wanajizingatia sana kwenye mavazi na muonekano, huwezi kuliacha kulitaja hili jina, yani yeye usijui umguse wapi, sehemu ambayo hatumii pesa nyingi kujizingatia kwenye muonekano wake. Ukizungumzia nywele ambazo anazivaa, hayo mawigi, nguo ambazo anazivaa, fashion ambazo anazishona ni hatari kabisa. Lakini ukiachana na hili vazi, kuna hii jumpsuit pia ambayo alitumia kitenge kuiandaa. Hii jumpsuit bwana ilimtoa na ilimkaa kinoma noma, yani si ndio? Na shape yake ya Wema Sepetu sasa hivi ina support kuvaa nguo ya aina yoyote. Hilo mimi naliona. Kwa upande wako unaona vipi na hizo nguo ambazo tumeziangalia za kitenge ambazo amezishona Wema Sepetu, and of course zilimtoa kinoma noma? Let me know on comment section uweze kuniandikia. Tuangalie nafasi inayofuata hapa. Tunamtazama Hamisa Mobetto pia ameingia kwenye list yetu. Sasa ukiniuliza kuhusiana na Hamisa Mobetto ni mtu ambaye anapenda fashion gani, mimi nitakwambia ni mtu ambaye anapenda nguo za harama na nguo za kushonesha. Sio mara nyingi sana namuona akizivaa, lakini akivaa seli ya gauni ambalo limeshona na kitenge, man, yani utapenda na utaenjoy kinoma noma. And of course hii ni moja kati ya picha ambayo alivalia gauni la kitenge, na kitenge kilikuwa cha rangi ya njano na kilivyoshona ndo kimekuwa hivyo sasa hivi. So you can see namna ambavyo kitenge kinaonekana, namna ambavyo gauni linaonekana limekaa vizuri kabisa, yani kitenge kimekaa mahala pake na kimekorea kinoma noma. And of course kuizungumzia huo mwonekano umemtoa sana kutokana na shepu yake Hamisa Mobetto. Unafahamu Hamisa Mobetto na shepu fulani hivi ya Kibantu, yani amekaa vizuri kuanzia juu mpaka chini, so akivaa gauni lolote lile lazima limkae vizuri. Na hili vazi mimi nilishangazwa sana ile siku kumuona Hamisa Mobetto amevaa fashion kama hii hapa. Na hii fashion unaweza ukaenda nayo sehemu yoyote ile, ukaenda ofisini, ukaenda kwenye sehemu ambazo zinahusisha watu wenye heshima fulani hivi na vitu kama hivyo. So Hamisa Mobetto pia kwenye muonekano wa vazi la kitenge na mkubali kinoma noma, na sina doubt yani Hamisa Mobetto akipigilia fashion ya kitenge, au amepiga sketi au amepiga gauni kama hivi na kiwe cha rangi yoyote ile, kinamtoa kinoma noma. Na speaking of Hamisa Mobetto, sasa hivi anaitwa kivutio cha taifa, yani kutokana na picha zake ambazo anazipiga, sehemu ambazo anatembelea na mavazi pia ambayo anayavaa. Wananzengo anasema analiwakilisha vizuri kabisa taifa letu. So Hamisa Mobetto pia ameingia kwenye list yetu na tumemtazama na hiyo fashion yake ya gauni la kitenge, lakini pia nimependa namna ambavyo amemetisha na hiko kiatu. I don't know kama ni high heels au ni kiatu tu, ni high heels of course ambayo Alivaa pia ilikuwa na rangi ya njano. Alimetisha bwana, watu wa fashion hao wana shida sana. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Elizabeth Michael Lulu. Unajua Lulu sio mrembo ambaye ana mambo mengi, yani ni star lakini haishi yale maisha ya kisaa. Wewe Lulu bwana, mpeleke sehemu yoyote ile, mpe chakula chochote, atakula tu, hawazi kabisa yani. Na ukizungumzia vazi la kitenge ndiyo mwake, yani Lulu sijui ni nani kama mwambia akivaa haya mavazi waga anapendeza, basi since ameanza kuambiwa anavaa sana mavazi ya kitenge. Yani Lulu ukimwona akabadilika, basi kaenda kwenye suti kidogo, kavaa koti la suti na jeans, akirudi tena narudi kwenye hii fashion ya kitenge, na ni fashion ambayo inamtoa yani, kwa sababu yeye mwenyewe yupo simple, and of course mavazi ambayo anavaa pia ni mavazi ambayo yanaendana na lifestyle yake yeye mwenyewe na namna ambavyo anaishi. Ni kitu ambacho nakienjoy sana kumuona Lulu akiwa katika muonekano kama huu hapa, and of course huaga hana mambo mengi kabisa. Lakini pia kitu ambacho kinamtoa sana na hii fashion ni mwili wa Lulu. Unajua mwili wa Lulu ni mdogo mdogo. Lulu ukimtazama leo hii unaweza kusema ni mtoto bado ambaye anajitafuta, lakini Lulu sasa hivi unazungumzia mama ambaye ana watoto wawili, mama ambaye tumeanza kumuona kwenye hii game kwa muda mrefu sana. So Lulu kaingia kwenye list yetu na fashion yake hiyo hapo ya kitenge ambayo alifanya kama jumpsuit pia. Unaiona namna ambavyo imempendeza na ilimkaa, lakini uchaguzi wa rangi ulikuwa mzuri sana, yani kitenge kilikuwa kikali na ndio maana vazi lake limeonekana zuri pia. So tuangalie nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama Shilole kaingia kwenye listi yetu. Sasa Shilole bwana, sasa hivi hana mambo mengi sana, yani yeye versus style yoyote ile ataivaa. And of course hapa alipigilia vazi pia la style ya kitenge, and of course ni kama blouse fulani hivi kubwa na suruali ya kitenge ambayo inamwaga kwa chini, na nimependa fashion yake mpaka juu alimechisha, yani hiyo nguo ilikuwa kama zambarau fulani hivi ambayo ina blue ndani yake, lakini pia ina kama pinki kama sio nyekundu hiyo hapo ambayo inaonekana. And of course kwenye hilo vazi kuna namna alikuwa anaonekana vizuri kabisa, na nimependa na mwili wake ni vitu ambavyo vilikuwa vinaendana kabisa. Na Shilole sasa hivi hana mambo mengi, so akivaa mavazi kama hayo huwaga yanamtoa, anaonekana vizuri kabisa, na nimependa hiyo style yake ya mavazi. So Shilole kaingia kwenye list yetu. Tuangalie nafasi ya mwisho ambaye anaenda kutumalizia hii listi, na tunamtazama hapa Fahyvanny ndo ambaye anatumalizia listi yetu. And of course kwa upande wa Fahyvanny bwana, nilipenda alivaa ni kitenge kabisa kwenye ile ngoma ya Rayvanny kwenye video, yani namna ambavyo alikuwa na shoot na vitu kama hivyo alipigilia na kilimtoa, yani akawa kama mama fulani hivi wa nyumbani, mama fulani hivi ambaye hana mambo mengi, lakini tunamfahamu Fahyvanny ni mtu gani, mavazi anayovaa ni mavazi aina gani, lakini hapo alipendeza kinoma noma, and I think akiwa anaendelea kuvaa mavazi ya vitenge basi atakuwa anaonekana vizuri na atakuwa anapendeza kinoma noma. Lakini kuna mavazi mengine mengi mengi sana ambayo Fahyvanny ameyavalia yenye style ya kitenge, lakini nimeamua tu kukuonesha hili ili tumalizie list yetu siku ya leo. Unaweza kuandika kwenye sehemu comment ni star gani wa kike ambaye anapendeza zaidi akipigilia vazi la kitenge au ameshona sketi au gauni. Let me know on comment section, unaweza kuniandikia and make sure subscribe na turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.